Shirika la ndege la Kenya Airways litasitisha shughuli zake za kibiashara kwa ndege zake zinazoelekea katika mataifa ya Liberia na Sierra Leone kuanzia siku ya Jumanne ijayo. Hii ni baada ya tathmini ya maambukizi kufanywa na Wizara ya Afya na kusema kuwa ni vyema kwa taifa la Kenya kuweka vikwazo vya usafiri katika mataifa hayo ya magharibi mwa Afrika kwa lengo la kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu ambao kufikia sasa umewaua zaidi ya watu 1,000.
In the last 48 hours, the Ministry of Health has received 5 alerts of suspicious Ebola cases from various hospitals and the airport. The laboratory samples were taken from the 4 suspect cases to our KEMRI, where we have diagnosis of capacity to diagnose Ebola. And I'm glad to report that all the 4 samples tested negative for Ebola.
In the interest of public health, the government of Kenya has therefore decided to temporarily suspend entry into Kenya of passengers traveling from and through the three West African countries affected by Ebola, namely Sierra Leone, Guinea, and Liberia, effective midnight, Tuesday, 19th August 2014. This suspension applies to all Kenyan ports of entry. The suspension will exclude health professionals supporting efforts to contain the outbreak and Kenyan citizens returning home from those three countries. However, such passengers will have to undergo extensive screening